Kama bado huja subscribe hapo, unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Hatimaye mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao amefunguka rasmi kuondoka kwa aliyekuwa memba wa record label ya WCB Mbosso, ambaye siku chache ambazo zimepita zilisambaa taarifa mbalimbali hususani katika mitandao ya kijamii, lakini pia Baba Levo ndo alikuwa wa kwanza kuposti taarifa hiyo ya Mbosso kuondoka katika lebo ya Wasafi. Sasa Diamond Platnumz siku ya jana akiwa pale mjini Dodoma na alifanikiwa pia kufanya mahojiano na mtangazaji wa Millard Ayo katika kipindi cha Amplifier, kipindi hicho ambacho huwa kinaruka majira ya saa 11 jioni. Hatimaye mtangazaji huyo alifanikiwa kumuuliza Diamond Platnumz kuhusiana na tetesi ambazo zipo mtandaoni. Je, ni kweli Mbosso ameondoka Wasafi au ni aje ni aje? Majibu ya Diamond Platnumz alisema kwamba ni kweli Mbosso ameondoka Wasafi na nimempa baraka zangu zote kutokana na Mbosso nimekaa naye kwa muda mrefu sana hapa Wasafi, na Mbosso amekuwa ni msanii mwenye nidhamu ya hali ya juu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye amevunja ukimya kuhusiana na tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikimhusisha Mbosso kuondoka katika lebo hiyo ya WCB. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na ni kiasi gani ambacho Mbosso ameilipa management ya WCB, lebo hiyo ambayo inaongoza kwa ubora na kutoa wasanii mbalimbali. Diamond Platnumz anasema kwamba Mbosso sijamlipisha kiasi cha fedha hata shilingi 10, kutokana na Mbosso ni msanii ambaye nimeishi naye hapa Wasafi kwa muda mrefu na amekuwa ni mfano wa kuigwa kutoka kwa wasanii mbalimbali katika lebo hii. Na hii ndio sababu ambayo nimeona ni bora nimwache Mbosso naye aende akajitegemee, kwani sasa hivi Mbosso ameoa na ana familia yake, kwa hiyo wacha naye aende akajitegemee. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo tayari ameitolea ufafanuzi kuhusiana na zile rumors ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wengi wao walikuwa wanatarajia kusikia chochote kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz analizungumzia hili la Mbosso kutoka katika record label ya WCB, na maswali yalikuwa mengi sana kuhusiana na tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Mbosso kuondoka katika record label ya WCB. Lebo hiyo imefanikiwa kukuza wasanii mbalimbali ambao mpaka sasa hivi wanajivunia lebo hiyo, akiwemo mwanamuziki Harmonize. Rayvanny pia ni moja kati ya wasanii ambao wamepita katika lebo hiyo na wamefanya mengi mazuri ambayo yamewaduaza mashabiki wengi sana ambao walikuwa wakiwafuatilia wasanii hawa kutokana na wamejaliwa vipaji, na hii ndio sababu ambayo iliweza kuifanya lebo hiyo ya WCB kuwa na mafanikio makubwa sana baada ya wasanii hawa kupita katika lebo hiyo ya WCB. Tayari Diamond Platnumz yupo katika harakati za kuongeza msanii mwingine, huku kukiwa na tetesi kwamba huenda Dogo Aslay akasaini katika lebo hiyo kuziba pengo la Mbosso ambaye anaondoka katika lebo hiyo. Tayari Mbosso anakuwa ni msanii huru kuanzia sasa, na katika Instagram yake tayari Mbosso amekwisha futa utambulisho wa record label ambayo alikuwa amesaini. Tayari comment ni nyingi sana hususani katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Mbosso kutoka katika lebo hiyo, lakini pia nimeona baadhi ya wasanii mbalimbali akiwemo mwanamuziki Harmonize, lakini pia mwanamuziki Alikiba pamoja na mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui ni moja kati ya wasanii ambao wamempongeza Mbosso kuondoka katika lebo ya Wasafi, lakini pia wamemtakia kila la heri katika mapambano yake ya music. Na Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na talent kubwa sana, na Mbosso huenda akafika mbali zaidi kuliko mwanamuziki Harmonize. Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao walitoka katika lebo ya Wasafi na baada ya kutoka katika lebo ya Wasafi alifanikiwa kufungua lebo yake na akaamua kuanzisha lebo ili kushindana na lebo ya Wasafi, lakini matokeo yake lebo ya mwanamuziki Harmonize iliweza kuvunjika mapema sana kutokana na management hiyo kukosa fedha ya kumudu kugharamia wasanii ambao Harmonize aliwasaini katika lebo hiyo, akiwemo Country Wizzy, lakini pia Chidi pamoja na Kili, Angela, Ibra, Hawa pia ni moja kati ya wasanii ambao walisainiwa katika lebo ya Konde Gang. Mbosso ndo msanii pekee ambaye amekaa zaidi ya miaka 15 akiwa katika lebo ya Wasafi, na Diamond Platnumz kaamua kuliweka wazi jambo hilo la Mbosso kuondoka katika lebo hiyo ya WCB, lakini pia amempongeza Mbosso kwa uvumilivu wake wa kukaa katika lebo ya Wasafi kwa kipindi chote, na amefanya kazi kubwa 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 sana, na hii pia imeweza kupelekea kutengeneza mipango mingi sana kati yake yeye na Mbosso. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni pia ni maneno ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ameliweka wazi hilo kuhusiana na Mbosso kuondoka katika record label ya WCB. Lakini pia Diamond Platnumz anasema kwamba ataendelea kumsupport Mbosso hata kama ametoka Wasafi, bado Mbosso ni familia ya Wasafi. Kwa hiyo ameomba mashabiki wa WCB pamoja na mashabiki mbalimbali waendelee kumuunga mkono Mbosso kutokana na kipaji chake bado ni kikubwa na bado ana nafasi kubwa sana ya kuendelea kufanya vizuri hususani katika muziki wa Bongo Flava kwa hapa Tanzania. Na Diamond anasema kwamba ataendelea kumlinda Mbosso na atakayemgusa Mbosso atakuwa amemgusa yeye kutokana na upendo wake kati yake yeye na Mbosso. Hayo pia ilikuwa ni maneno ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye amezungumza hiyo jana kuhusiana na Mbosso kuondoka katika lebo hiyo, huku akiwa amempa baraka zake zote huko aendako na aende akafanye vizuri. Lakini huenda tutarajie kuona Mbosso akiendelea kufanya vizuri, lakini pia kuendelea kutengeneza hit song mbalimbali. Mfano nadhani siku sio nyingi tutaona Mbosso akifanya collaboration na msanii kama Harmonize pamoja na wasanii kama Ali Kiba na wasanii mbalimbali ambao walitamani kufanya kazi na Mbosso. Kwa hiyo huenda Mbosso akaendeleza makali yake yale ambayo ametoka nayo katika lebo ya WCB. Na mpaka sasa hivi Mbosso kuna ngoma yake ambayo bado haijatoka ambaye ameifanya na Abdu Kiba ambaye ni mdogo wake na Ali Kiba. Kwa hiyo Mbosso anasema kwamba huu ni mwaka ambao atakwenda kufanya collaboration mbalimbali hususan na wasanii mbalimbali ambao wanatamani kufanya naye kazi. Hiyo pia ilikuwa ni kauli ya Mbosso ambaye tayari amemaliza mkataba wake na uongozi wa WCB. Lakini pia mtazamaji, na unaona nafasi, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na Mbosso kuondoka WCB. Hayo tu ambayo yamejiri siku ya leo baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kutoa kauli yake ya mwisho kuhusiana na Mbosso kuondoka katika lebo yake ya WCB ambayo ameihudumu takriban miaka 15 bila kugombana na bosi wake Diamond Platnumz, tofauti na wasanii wengine kama Harmonize.